Naam, sehemu ya pili ya simulizi ya Bikira ya Bibi Harusi. Naam, tunaendelea na naendelea kusimulia mkasa ambao nilikuwa nakusimulia juu ya yale yaliyowahi kutokea miaka ya nyuma sana huko mwaka 1997. Na kama nakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo kijana Lucas akiwa amesimama katikati ya barabara ndani ya msitu alikuwa anamsubiria askari ambaye alitaka kumpa ushahidi juu ya mauaji aliyoshuhudia usiku wa jana, huku akishutumiwa kwamba yeye ndio muuaji. Alishangaa kuiona gari ya polisi ikija mara pale ambayo alihisi kwamba ameiona pia asubuhi kituoni, ambayo pia alihisi kuwa ameiona kituoni siku hiyo, na pia alikuwa na wasiwasi kwamba gari ile ndio ilihusika na mauaji, hivyo akajua fika kwamba wale watu ambao wako mle ndani ndio waliofanya mauaji. Je, watakapomkuta msituni huko watamtenda nini? Tuliambiwa alikuwa ameshachelewa kwa sababu aliiona gari hiyo ikija kwa fujo kweli kweli uelekeo mara alipokuwa amesimama yeye. Alifanya nini? Basi majibu ndo nayo hapa katika sehemu ya pili na nitakusimulia, usio na wasiwasi. Nikumbushe tu kwamba simulizi inapatikana SMX app na unaifuatilia bure kabisa. Sehemu za mwanzo unazifuatilia bure kabisa ndani ya SMX app mpaka itakapokamilika. Mtunzi wa simulizi ni Bwana Edgar Mbogo na unaweza kuwasiliana naye kwa nambari ya simu 0717 924 403. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment na tunapatikana kwa nambari 0677 062 012. Karibu tuendelee na sehemu ya pili ya Bikira ya Bibi Harusi. Hapo kitendo bila kuchelewa, Lucas akachomoka mbio na kuingia polini na kukimbia mita kadhaa kwenye vichaka virefu vya usawa wa shingo au kifua na kwenda kujibanza kwenye jiwe moja lililozungukwa na nyasi ndefu. Alihakikisha kwamba anapata nafasi ya kutazama kule njiani ambapo ilimwezesha kuwasoma wale polisi ili ajue kama ni wema kwake au ndio wale majambazi. Akiwa pale alipojificha, Bwana Lucas aliona gari la polisi likisimama kwa breki za ghafla na wale askari wakashuka haraka sana kutoka kwenye gari hilo wakiruka na bunduki zao mkononi na kuanza kuja mbio mbio upande alipokuwa amejificha yeye, ikionyesha wazi walishamuona wakati anaingia porini. Hapo Lucas akatulia kwenye maficho yake akihofia kufanya makosa kama ya jana kule NMC alipokurupuka na kuonyesha maficho yake na kusababisha ambulie risasi ya bega, na wazo lake lilisaidia, maana aliwaona wale polisi wakizagaa ovyo ovyo eneo hilo, huku wakionyesha kuwa walikuwa tayari kufyeka chochote kinachojitokeza mbele yao. Kumbukeni, mtu huyu lazima apatikane ndio tunyongelee mbali, maana amethibitisha mwenyewe kuwa anayo hiyo tepu. Aliongea mwenzao akionekana ndiye mtoa amri. Begani mwake alikuwa ana alama ya V3, yani cheo cha sergeant. Lucas alihisi mwili mzima ukisimka baada ya kusikia maneno ya kunyongwa, na mbaya zaidi inaonyesha kuwa hawa jamaa wana taarifa yote kama alivyoitoa kwa kamanda Kingarame. Na hapo Lucas akawachungulia wale askari, akaona wanaendelea kuzagana kupekua vichaka, huku mmoja wao akionekana kuelekea pale alipokuwa amejibanza Lucas. Hapo Lucas akajua ameshanaswa, maana askari polisi alikuwa amekaribia kabisa pale alipo. Lucas akapiga mahesabu mepesi, yani ikiongeza hiki jibu lake lile, akaokota kipande cha jiwe na kurusha upande wa kushoto wa yule askari, na kweli kilichofuata yule askari aligeuka mzima mzima akitazama kule lilipotua lile jiwe, akiwa hatua kama 10 hivi kutoka alipo yule askari. Lucas hakuchelewa, akamlukia yule askari na kumpiga kikumbo kikubwa sana kiasi cha yule askari kuanguka chini akiachia bunduki yake, huku akipiga ukelele mkubwa uliowashtua wenzake. Na kama lilivyo lengo la Lucas ni kutafuta njia ya kujiokoa. Lucas akaitazama ile bunduki ya yule askari iliyodondokea mita 2 mbele yake, bunduki ambayo licha ya kutoweza kuitumia pia bwana Lucas hakuwahi hata kushika mikononi mwake. Hapo akajiona mjanja kwa kipindi kile wanafundisha mgambo kijijini kwao Kakora huko Tabora. Akatimua mbio kwa nguvu sana akipandisha kilima, huku ghafla milindimo ya risasi ikisikika nyuma yake. Na ukweli ni kwamba haikuwa bahati yake, maana risasi moja ilimpata kwenye paji la mguu wake wa kushoto na kumfanya aanze kukimbia kwa kujikongoja, akijua muda wote ule maadui zake wanamkamata, maana ukimbiaji wake ulikuwa ni taratibu tofauti na mwanzo. Lakini haikuwa hivyo. Mara alisikia kelele za yule aliyeonekana kuwa kiongozi wao akipaza sauti, "Acha kupiga risasi wajinga!" Kweli mapigo yakakoma. Na uzuri wake ni kwamba wakati wanapiga risasi hakuna polisi aliyekuwa anamkimbiza Lucas, wakihofia kufyatuliana risasi wao kwa wao. Hivyo Lucas alikuwa ameshafika mbali. Hivi mmesahau kama tupo kwenye eneo la jeshi nyie? Tena bila kuwajulisha. Hebu rudini kwenye gari haraka afu tumzungukie upande wa pili. Hapo wale polisi waliokuwa wanaongozwa na Sergeant Idi Kababu wakaondoka haraka kuwahi kwenye gari lao na kuondoka kabisa eneo lile, wakimwacha Lucas anatokomea milimani huku anavuta mguu wake wa kushoto uliochalazwa risasi, pasipo kujua kuwa wale polisi walikuwa wanazunguka upande wa pili wa ule mlima, yaani kule alikokuwa anaelekea yeye. Naam, Joseph Kisona na Koplo Katembo wakiwa ndani ya ofisi wakijadili ripoti ya uvamizi wa mauaji ya NMC, walisikia mrindimo wa risasi ambao mara nyingi kwa maeneo ya mjini kama yale husikika wakati wa shabaha. Hapo wote wawili waliambizana, yani bila kuongea neno, wakatoka nje ya ofisi haraka sana na kujiunga na wenzao kadhaa waliokuwa wanatazama upande wa milima kulikotokea milio ya risasi, akiwemo Brigadier Francis Haule. Kisona, hivi kuna zoezi linaendelea huko juu? Aliuliza Brigadier Haule huku akimtazama Joseph Kisona, na wakati huo akisikia mlio wa gari walioutambua kuwa ni Defender Range Rover 110 likiondoka kwa mvumo mkubwa sana, likionyesha kuwa katika spidi kali kweli kweli. Hakuna taarifa ya zoezi afande, nadhani ni bora nikaangalie, alijibu Kisona, kisha akatazama kushoto na kulia na kumwona mwanajeshi mmoja mwenye nyota mbili. Lieutenant, niletee walinzi watatu wenye bunduki na silaha haraka sana, alisema Kisona huku anarudi ndani ya ofisi yake na kuvuta mtoto wa meza, wengine wanaita draw. Akachukua bastola na kuikagua kama ina risasi, kisha akatoka nje ambako alimkuta Brigadier Francis Haule akiwa bado amesimama pamoja na kundi la askari wakiendelea kutazama kule mlimani, japo hakuona kitu kutokana na msitu ule uliokuwa unawazinga mbele yao. Sekunde chache baadaye walionekana askari watatu wenye bunduki aina SMG mikononi mwao wakiongozana na yule luteni ambaye baada ya kufika alipiga saluti. Tayari afande, askari wapo tayari na kila mmoja ana risasi 30. Hapo Kisona akawatazama wale askari kwa zamu kisha akawaambia, askari wote miguu sawa. Nao wakanyanyua miguu na kukanyaga kwa nguvu wakiwa wamefunga miguu, kisha akawaambia tena, onyesha silaha kwa ukaguzi. Wale askari watatu wakatoa mikebe ya risasi, yani magazine, kwenye bunduki zao na kukoki bunduki zao, kisha wakatulia. Hapo Kanali Kisona, kamanda aliyepata cheo baada ya kutokomeza kundi la waasi, akaanza kutembea kwa kila askari wale watatu, akagua bunduki zao mpaka alipomaliza, kisha akarudi alipokuwa mwanzo na kusema, kaa sawa. Nao wakaweka magazini zao kwenye bunduki na kukaa sawa. Hapo Kisona akasema, tulia. Kisha akageuka kijeshi na kutazama upande alipokuwa brigedia, akapiga saluti huku watu wote waliokuwepo eneo lile wakitulia bila kutikisika, kasoro brigedia peke yake. Afande, nipo tayari, naomba kibali chako kwenda kuangalia kilichotokea mlimani, alisema Kisona. Na hapo brigedia aliyeitikia kwa kupiga saluti akasema, kibali kimetolewa na kama msaada unahitajika tujulishe mara moja kwa ishara ya kivita. Hapo Kisona akapiga saluti nyingine iliyojibiwa na Brigedia Zito, kisha akaligeukia kundi lake la askari watatu. Nifuateni mimi, alisema Joseph Kisona huku akiongoza kuelekea ndani ya msitu. Mida hii Erasto Richard Misago au bwana harusi mtarajiwa alikuwa ndani ya jumba lao kubwa la kifahari lililopambwa na vitu vya thamani huko Ruiko, amekaa kwenye kiti mbele ya meza kubwa kwenye ukumbi wa chakula and dining room, akitazama chai na vitumbua vilivyokuwa vimewekwa mezani. Kama ungemwona ungezani kuwa anatazama udongo au kitu cha hovyo pale mezani. We mtoto, mbona hauli? Unakitazama tu chakula? Aliuliza mama Erasto, mke wa Richard, aliyekuwa anatokea chumbani kwake akiwa amevalia mavazi yaliyoashiria kuwa alikuwa ana mtoko fulani hivi, huku akiweka hereni masikioni mwake. Ah, naona chai haipandi kabisa, alafu haya mavitumbua ndo kabisa, alijibu Erasto kwa sauti ya kichovu sana, akiashiria bado ana uchovu wa jana usiku na ukizingatia amerudi asubuhi. Mipombe ya usiku kucha, subiri wewe kamsumbue Mona akakuandalia supu kila siku asubuhi, alisema mama Erasto huku anapekua na kutafuta funguo za gari. Mwana, aliita mama Erasto. Abe mama, aliitikia dada wa kazi kwa sauti yenye lafudhi ya Kimakonde huku anakuja mbio mbio sebreni na kusimama akimtazama bosi mama wake aliyekuwa bado anatafuta funguo za gari. Hebu pasha ile nyama jikoni kisha umweke huyu mlevi supu.
Alisema Mama Erasto, na binti Mwanaheri alikimbilia jikoni kufanya alichoagizwa, akimwacha Mama Erasto anaendelea kuchambua vitu juu ya friji kutafuta funguo ya gari, na alipozipata akamtazama mwanae. Mimi nampitia Mama Mona, tunaenda mjini. Na wewe usahau kwenda kununua zawadi za mchumba wako. Pia upitie pete pale kwa Sonara, alisema Mama Erasto, kisha akataka kutoka nje, lakini kama kuna kitu alikumbuka akamtazama mwanae. Alafu uwe makini na matembezi yako. Si umesikia ujambazi uliotokea hapo NMC jana usiku? Alisema Mama Erasto, kisha pasipo kusubiri jibu la mwanae akaondoka zake. Erasto alisikiliza mpaka aliposikia mlio wa gari aina ya Suzuki umetoweka, na ndipo alipoinuka kutoka kwenye kiti na kwenda jikoni ambako alimkuta Mwanaheri binti wa Kimakonde mwenye umri wa miaka kama 18 hivi akiwa anaendelea na upashaji wa mboga kwenye jiko la umeme. Akamtazama maeneo ya mgongo huku akishusha macho yake mpaka kwenye makalio yaliyojaa kiasi, gauni lake jepesi kuku likionyesha wazi kuwa binti huyu hakuwa amevaa nguo ya ndani, maana muda wote gauni lilikuwa linazama na kunasa katikati ya makalio. Zamani walikuwa wanasema deki inakula mkanda. Ila ukweli ni kwamba Erasto anaijua vyema tabia ya Mwanaheri ambaye ana miezi 6 toka aanze kazi hapa kwao, akitokea na nyamba huko Mtwara, juu ya uvaaji wa nguo hiyo ya ndani. Erasto alimtazama mwana kwa sekunde kadhaa mpaka binti alipogeuka na kumtazama Erasto huku akitabasamu. Mbona nitazama sana wakati siku hizi umenisusa? Alisema yule binti wa kazi kwa sauti ya rafudhi ya Kimakonde, na Erasto akatabasamu kidogo. Kwani umetamani? Aliuliza Erasto kwa sauti iliyoambatana na mikwaruzo ya hangover. Hii hapa. Hii hapana, sijatamani, lakini ukitaka sikunyimi, alisema Mwanaheri huku akicheka cheka, na hapo Erasto akacheka kidogo. Poa, ngoja nile kwanza, alisema Erasto, kisha akarudi sebuleni na kuwasha TV, kisha akajilaza juu ya kochi akitazama music. Erasto mwenye tabia ya kutembea na wafanyakazi wa ndani kwao alikuwa amerudi nyumbani masaa mawili yaliyopita akitokea Maji Maji Hotel, na alikuwa amelala leo na mpenzi wake Happy anayefanyia kazi kwenye hoteli hiyo. Lakini mwana na viuno fulani hivi, wacha nikamgonge kabla sijaenda kutafuta zawadi za Mona, aliwaza bwana harusi mtarajiwa. Baada ya kupanda mlima mpaka kileleni, huku akiwa anaandamwa na maumivu makali sana yakimchamanda kwenye mguu wake uliokuwa unavuja damu maeneo ya paja, akimsaulisha yale maumivu ya kwenye bega, Lucas akasimama na kutazama pande zote nne huku akiuangalia mji wa Songea na vitongoji vyake. Unaweza kusema kuwa alikuwa anatazama Google Map kwa njia ya satellite. Lucas aliweza kuona gari la polisi likielekea barabara kuu na mwisho kukata kona kulia na kuikamata barabara hiyo iendayo mikoa ya Iringa na Mbeya. Aliendelea kulitazama lile gari lilokuwa linaenda mbele na kukata tena kulia likizunguka mlima. Majambazi wakubwa yani. Alafu unajifanya polisi, alisema Lucas kwa sauti iliyoambatana na maumivu makali yaliyomkabili huku anabadili uelekeo na kushuka ubavuni mwa mlima huo akilenga upande wa Boma Mbili, sehemu ilipo nyumba yake. Seed Farm ya mwaka 1997 ilikuwa na nyumba chache sana zilizokuwa zinakaliwa na wenyeji, huku maeneo mengi yakitawaliwa na vichaka na mapori ya wastani na nyumba chache zilizokuwa zinajengwa. Na pembezoni mwa mtaa huu wa Seed Farm upande wa Luhuila ndipo nyumba ya Mzee Mbogo ilipokuwa. Na tokea asubuhi ya leo Mzee Mbogo alikuwa kwenye pirika-pirika nyingi sana, ukiachilia kuliandaa gari lake aina ya Land Rover 109 alilolinunua baada ya kustaafu utumishi ndani ya jeshi la ulinzi. Mara nyingi ukiona hivyo ujue kuwa kuna safari itafanyika hivi karibuni. Sasa Mzee Mbogo alikuwa ndani ya chumba kimoja kikubwa chenye makorokoro mengi yaliyojaa pamoja na vitu vingi vilivyotandwa na vumbi na buibui, ikionyesha kuwa chumba hiki huwa kiingiliwi mara kwa mara na mzee huyu mwenye mwili wenye nguvu kutokana na mazoezi aliyokuwa anayafanya toka kipindi kile akiwa jeshini na kila siku asubuhi. Alitazama kwenye ukuta wa chumba kile ambapo ilionekana zikiwa zimening'inizwa vitu vingi mbalimbali pamoja na bunduki kadhaa za kuindia. Akatazama akizungusha macho mpaka alipogota kwenye silaha moja ya kizamani kama zile nyingine zote, lakini hii ilikuwa ni aina ya hunting sniper rifle. Eric Mbogo alitazama kidogo ile bunduki kisha akatabasamu huku anaendea ile bunduki na kuichukua. Ilikuwa imetapakaa vumbi jingi sana na buibui, akaikoki kwa nguvu nayo ikajikoki na kutoa vumbi jingi lililotawanyika mule ndani, kama vile kuna mtu alikuwa amekung'uta fuko la unga.
Baba Edi bwana, utaniua na hilo vumbi. Ilikuwa ni sauti ya mke wake iliyosababisha mzee Mbogo ajue kuwa mke wake alikuwa ameingia ndani ya chumba hiki bila taarifa yoyote. Oh, kumbe chake mbele mbele umeingia, alisema baba Edgar huku akimbake aliyekuwa amevalia gauni zuri la kitenge akionyesha kuwa alikuwa na mtoko. Unadhani utaniua bwana mwenzio, alalamika mama Edgar huku akimsogelea mume wake. Kwa hiyo umeshindwa kunisubiri nikupeleke? Maana naona kama tayari umeshajiandaa, aliuliza baba Edgar akiwa bado ameshikilia bunduki yake. Nimeona bora nitangulie nikazunguke madukani alafu wewe utanikuta pale maduka mapya karibu na kwa Sonara mtaa wa Zanzibar, na nitakuwa nimeshanunua kila kitu, alisema mama Edgar ambaye uso wake ulitawaliwa na tabasamu la nguvu muda wote. Okay, basi acha mimi nifanye mambo yangu hapa taratibu kabisa, na mpaka mida ya saa 7 ndo nitaanza kuja, maana nataka Edgar akija kesho apumzike kwanza, alafu kesho kutwa Jumapili tuelekee, alisema baba Edgar akimaanisha kuwa alikuwa na safari ya kwenda kuwinda. Kamanda mstaafu Bwana Eric Mbogo akaagana na mke wake ambaye leo hii aliamua kwenda mjini kununua mahitaji ya familia yake pamoja na vitu fulani fulani kwa ajili ya kumpongeza mwanae Edgar aliyemaliza chuo akiwa ndiye mtu wa kwanza kuhitimu elimu hiyo katika ukoo mzima. Pengine ni utani tu. Basi mle store alibaki baba Edgar peke yake ambaye alishika na kuitazama sana ile hunting sniper rifle huku tabasamu likianza kujenga taratibu usoni mwake, kufuatia picha iliyomjia ikiwa ni kama kumbukumbu fulani hivi ya miaka mingi iliyopita wakati Edgar alipokuwa anaanza kuelewa kuitumia bunduki ile. Ni baada ya mzee huyu kumfundisha kwa muda mrefu. Mzee Mbogo alizidi kukumbuka siku moja jinsi mwanae alivyomuonesha maajabu ya ulengaji wa shabaha. Ni baada ya kuwapiga swala watatu waliokuwa wanakimbia pamoja akitumia risasi tatu kwa risasi moja kwa kila swala mmoja waliokuwa katika mwendo na wenyewe wanaita fire in movement. Safari kijana nataka unionyeshe kwa uko vizuri zaidi kwenye urekaji, alijisemea mzee Mbogo huku akiweka mezani ile bunduki ya uwindaji na kuanza kuifungua kifaa kimoja baada ya kingine. Moyoni alijivunia wazo lake la kumkipu bize mwanae huyu, akizamilia kumwepusha na majanga ya watoto wa kike, hasa baada ya kusababisha mtafaruku mkubwa sana miaka ya nyuma kwa jirani yake Bwana Anderson. Tukirudi upande wa Kamanda Joseph Kisona na askari wake watatu walifanikiwa kufika eneo la tukio na kukuta maganda mengi sana ya risasi za SMG. Kanari Kisona akachuchumana kuokota ganda moja la risasi akarinusa na kusikilizia harufu, kisha akaliweka shavuni kama anayepima joto, alafu akawatazama wale askari wake waliokuwa wamekaa mkao wa duara wakitazama nje ya duara hilo, na kila mmoja upande wake, yeye akiwa katikati. Inaonekana mapigano yalisema yametokea muda sio mrefu hapa, alisema Kisona huku anaokota maganda mengine matatu na jumla yakawa manne, akaweka mfukoni mwake, kisha akainuka na kuongoza kupanda mlimani huku akifuatiwa na wale askari wa jeshi la ulinzi waliokuwa makini sana wakitazama huku na huku kuhakikisha usalama, huku bunduki zao zikiwa tayari kwa lolote. Na baada ya kutembea umbali wa mita kama 50, Kanali Kisona aliona michirizi ya damu ikielekea mlimani. Wakaanza kufuata michirizi ile ya damu mbichi kwa umakini mkubwa sana, na kila mmoja akichunguza eneo kwa umakini mkubwa, huku Bwana Kisona akiwa na bastola yake mkononi tayari kwa mashambulizi kama yatahitajika kutokea. Tukirudi upande wa Erasto, alikuwa ameshamaliza kupata supu iliyokuwa imeandaliwa na Mwanaheri. Sasa alikuwa anajiandaa kwenda kuoga ili awahi mjini kununua zawadi za mchumba wake Monalisa pamoja na kupitia pete kwa Sonara. Lakini kabla hajaingia bafuni akakumbuka jambo, akajifunga taulo na kutoka chumbani akaenda moja kwa moja jikoni ambako alimkuta dada wa kazi akiwa anaosha vyombo kwenye sinki la kazi kama hizo. Akamsogelea Mwanaheri na kumkumbatia kwa nyuma huku akipeleka mikono yake kwenye manyonyo makubwa ya binti huyo wa Kimakonde akayabinya kidogo. Mwanaheri hakushtuka zaidi, alitabasamu na kujilegeza kidogo, akaegemeza kichwa chake shingoni mwa Erasto huku akiachia vyombo na kujifuta mikono kwa kutumia kitambaa ambacho hutumika kukaushia vyombo mara baada ya kuviosha. Nilijua umefanya kugaili, alisema Mwanaheri kwa kizidi kujilegeza na kulikamata gauni lake kisha akalipandisha. Erasto Richard hakujibu kitu zaidi ya kutabasamu na kulisogeza pembeni taulo lake huku akimtazama Mwanaheri aliyekuwa anapandisha gauni lake mpaka usawa wa tumbo, akiachia mambo hadharani. Hakuwa amevaa nguo ndani na huwa anafanya hivi mara kwa mara aonapo kuwa Erasto yupo nyumbani, hasa wakibaki wawili, maana anajua tu muda wote na saa yote lazima mtoto huyo wa bosi wake angetaka kitumbua chake. Erasto pasipo mbwembwe za maandalizi akaikamata dudu yake na kuilengesha kwenye kitumbua cha Mwanaheri ambaye alijibinua kidogo ili dudu ifike kwa urahisi kitumbuani. Na hivyo ndivyo inavyokuwa mara kwa mara, hawachagui sehemu wala wakati wa kufanya mambo yao, mradi tu wawe peke yao ndani ya nyumba hiyo. Tukirudi upande wa wale polisi 7 wakiwa na dereva wao ambaye daima huwa ashuki kwenye gari hilo, alitimiza idadi ya watu 8 walioongozwa na Sergeant Idi Kababu wakiwa upande wa pili wa mlima huu wa Chandamali, bunduki zao aina SMG mikononi. Waliangaza macho yao upande wa milima ya Chandamali na kwenye usawa barabara inayopita upande huo kuelekea Makinginda, na ndiyo iliyogawa kati ya eneo la jeshi na makazi ya wananchi, huku wakisimamisha kila mwananchi anayepita na kumuonyesha picha ya kijana Lucas iliyochapishwa kwenye karatasi, likibainisha kuwa mtu huyu anatafutwa na polisi. Na wakati huo kamanda makini Joseph Kisona na askari wake walikuwa wanaendelea kufuatilia damu ambazo sasa zilibadili uelekeo na kuongoza kuelekea Boma Mbili. Sasa walishaongeza kasi ya mwendo wakiamini kuwa mtu aliyejeruhiwa lazima atakuwa anatembea taratibu kutokana na maumivu makali, na hivyo watamkuta njiani. Lakini ilikuwa lazima wawahi kabla hajaichanganya mtaani, maana ingekuwa ni ngumu kwao kumpata mtu huyo endapo angeingia mtaani. Lengo likiwa ni kumpata na kumhoji kulikoni na kwa nini ametokea yale mashambulizi, wakina nani waliomshambulia, ikiwezekana mtu huyo akamatwe na kuhojiwa zaidi. Laiti kama kijana huyu Lucas angefahamu ya kuwa anafuatiliwa na kamanda Kisona, nadhani angesimama na kuwasubiri, maana ndio ulikuwa usalama wake uliobakia. Lakini Lucas pasipo kujua kuwa msaada upo nyuma yake, alitembea haraka kwa kuvuta mguu wake wa kushoto uliokuwa umecharazwa risasi mpaka alipofanikiwa kuingia nyumbani kwake. Na pasipo kujali baadhi ya majirani waliokuwa wanamtazama kwa macho dadisi wakimnyoshea vidole, ikionyesha tayari wameshapata taarifa juu ya tukio la jana usiku alohusishwa nalo, na pia kwa jinsi alivyokuwa anatembea kwa shida ndio kabisa ilionyesha wazi kuwa alikuwa ametoka kwenye mapambano na polisi muda mfupi uliopita. Lucas aliingia chumbani kwake haraka sana na mara moja akavua suruali yake iliyokuwa imeroa damu na kuichana kipande kidogo cha nguo na kukifunga kwa nguvu kwenye ile jeraha la risasi la mguuni. Maumivu yalikuwa tofauti na begani, maana risasi ilikuwa bado pajani. Baada ya kuhakikisha kwamba amejikaza vyema ile nguo na kupunguza kuvuja damu, Bwana Lucas akabadili nguo haraka sana na kuvaa suruali ya jinsi ya brown na t-shirt jekundu, viatu vya ngozi vyenye shingo ndefu, yani buti vya rangi ya kaki, akiwa bado na kile kipochi chake kiunoni chenye video tape, na akachukua kibaki yote ya fedha iliyobaki ndani kiasi cha shilingi 30,000 na akachukua kibaki yote iliyobaki ndani kiasi cha shilingi 30,000 akiunganisha na ile 15,000 aliyokuwa ameibeba asubuhi, ikifikia jumla ya shilingi 45,000, akionyesha kuwa aliamua kuondoka kabisa hapa kwake. Polisi Sergeant Idi Kababu akiwa anaongoza kundi lake la polisi 7 ambao walionekana kutokuwa waaminifu kwa jeshi hilo la polisi na serikali yao, waliendelea kuhoji wananchi waliokuwa wakikatiza kama wamemwona kijana Lucas kwa kuwaonyesha picha yake. Huyu mpiga picha si anakaa Boma Mbili karibu na milimani, alisema raia mwema mmoja. Na hapo Idi aliwaza haraka sana na kugundua kuwa huku alikokimbilia wamepotea maboya. Akamlisha polisi wake waingie kwenye gari pamoja na yule raia aliyesema kuwa anapajua nyumbani kwa Lucas. Lazima atakuwa amekimbia nyumbani kwake, hebu tuwahi haraka sana, alisema Kababu, huku dereva wa gari hilo lililotengenezwa na Waingereza likipewa spidi ya ajabu, akikanyaga mafuta kwa nguvu kubadili gia kwa fujo kuwahi nyumbani kwa Lucas, wakifuata maelekezo ya raia aliyejua kuwa anasaidia polisi, kumbe anasaidia kuuawa kwa raia mwema. Wakati huo Kanali Joseph Kisona akiwa na askari wake watatu walikuwa wameshamaliza msitu na kutokea mtaani kwenye nyumba za kwanza kabisa za mtaa huu mkubwa sana hapa Songea, mtaa wa Bomba Mbili, wakijaribu kutazama alama za michirizi ya damu ambazo iliwapotea, lakini kwa akili za ajabu ambazo alikuwa nazo huyu Kamanda Kisona Akaziona nyayo za laba zilizotokea porini, akaamua kuzifuata, na kwa bahati nyayo zile hazikuwa zimeenda mbali, ziliishia kwenye nyumba ya tatu tu kutoka pale walipokuwa wamesimama, na kilichowathibitishia ni alama ya damu kwenye komeo la mlango. Na hapo Kisona akawaamuru askari wake wakae tayari kwa lolote, na yeye akajiandaa kusukuma mlango, huku majirani wa eneo lile jirani na nyumba ile wakitazama kwa shauku ya kinachoendelea. Kumbe basi dakika moja iliyopita Bwana Lucas alitoka nje ya chumba chake, lakini kwa mlango wa nyuma, akiwakwepa jirani zake ambao walionyesha wazi kuwa wameshapata taarifa ya kutafutwa kwake, na kwa muonekano wake hakuna mtu ambaye angemwamini kwa maneno ambayo alijieleza. Akiwa makini sana, Lucas akatazama kushoto na kulia, alipoona papo salama akatembea haraka akivuta mguu wake uliokuwa unamchanyanda kwa maumivu makali, akielekea upande wa barabara kuu, akipita nyumba ya nyumba zilizokuwa safu ya mwisho kabisa. Na baada ya kupita nyumba kama 10 hivi, kijana Lucas akajiona kuwa yupo salama. Hapo akapita kwenye upenyo wa nyumba mbili ambapo unatokea barabarani, akiamini kuwa wale polisi hawapajui nyumbani kwake na hivyo sio rahisi kwa wao kuja upande huo. Wakati huo Kamanda Kisona akiwa anajiandaa kusukuma mlango, kuna jambo akakumbuka. Akaonyesha ishara askari wake wazungukie nyuma ile nyumba, na wale askari wakazunguka haraka ile nyumba, na hapo Kanali Kisona akaanza kugonga mlango. Wanajeshi wa jeshi la ulinzi wapo nje ya nyumba yako na silaha za moto, unatakiwa utoke nje ukiwa umeweka mikono kichwani, alisema Kisona kwa sauti kali ya juu, kisha akatulia kusikilizia matokeo ya maneno yake, lakini hakuna jibu alilolipata zaidi ya kumwona askari wake akija mbio mbio. Afande, inaonyesha mtu aliyekuwa ndani amekimbia, maana mlango wa nyuma upo wazi. Hapo Kisona akausukuma mlango na kuingia ndani haraka sana. Ni kweli Kisona hakukuta mtu zaidi, alikuta nguo na viatu vilivyoroa damu. Akatoka nje haraka sana akiamini ya kuwa mtu huyu hakuwa mbali kwa sababu damu ilikuwa ni mbichi kabisa. Lakini ile anatoka tu nje kutazama upande wa kushoto, akaona kitu ambacho kilimfanya tabasamu, maana umbali wa mita kama 100 hivi alimuona kijana mmoja aliyekuwa amevalia t-shirt nyekundu jinsi ya blue, lakini alikuwa anatembea kwa kuchechemea akitokea kwenye upenyo wa nyumba za mtaa ule, akiwa makini sana na kwa tahadhari kubwa akitazama huku na huku kama vile kuna watu alikuwa anawakwepa wasimuone. Askari, hakikisha tunampata yule mtu. Lakini kitu kilichomshangaza Bwana Kisona ni baada ya kumuona yule jamaa akitazama upande alipokuwa yeye na askari wake na kuamua kusimama na kuwasubiri pasipo kuonyesha wasiwasi wowote ule, tofauti na alipokuwa anajitokeza kutoka kwenye upenyo wa zile nyumba mbili. Hapo Kisona na askari wake wakaanza kumkimbilia yule kijana ambaye sisi tunamfahamu kuwa ni kijana Lucas mpiga picha. Lakini basi Kisona na askari wake wakawa wamebakiza mita kama 50 hivi kumfikia yule kijana waliyekuwa wanamfuata. Ghafla likatokea gari la polisi lenye askari kadhaa wenye bunduki lililokuja kwa mwendo wa kasi sana likimfuata yule kijana aliyesimama pembeni ya njia, akionyesha lengo la dereva yule ni kumgonga kabisa. Lakini kijana Lucas aliruka pembeni akijibwaga chini na kulifanya ile gari limkosekose. Kanali Kisona na askari wake wakiwa wanashangaa tukio lile, mara wakamwona yule kijana yani Lucas akijizoazoa pale chini, huku lile gari la polisi likamata breki za ghafla na wale askari waliokuwa nyuma ile gari la polisi wakaruka haraka sana toka kwenye gari hilo. Na hapo Kisona akamwona yule kijana kama aliyesahau maumivu yake ya kidonda, akachomoka mbio kuingia ndani ya msitu wa Chandamali akimbia kama vile sio yule aliyekuwa anachemea mwanzo. Kisona akaona wale polisi wakiinua bunduki zao na kuelekeza upande ule aliyokimbilia yule kijana ambaye sasa hakuonekana tena, alizuiliwa na miti na vichaka. Na hapo kilichofuata, Kanali Kisona alishuhudia milipuko ya risasi mfululizo ikielekezwa kule alikokimbilia yule kijana. Kisona akakimbilia mpaka pale walipokuwepo wale askari na kuwapigia kelele za kusimamisha mapigo. Acheni kushambulia! Kanali Kisona alipaza sauti kwa kurudia rudia mpaka alipofanikisha kuwazuia wale polisi wasiendelee kushambulia. Mnaweza kuchezea risasi za serikali namna hiyo? Aliuliza Kisona huku akiwatazama wale askari mmoja baada ya mwingine ambao walionekana kushikwa na butwa. Pengine hawakujua kama kuna wenye eneo lao mpaka Bwana Kisona alipomfikia Sergeant Idi Kababu. Sergeant, kwa nini unachezea risasi kwa mtu mmoja tena asiyekuwa na silaha yoyote? Aliuliza tena Joseph Kisona huku akiwa amemkazia macho Sergeant Idi Kababu. Huyu ni jambazi sugu, tena hatari sana, na amewaua polisi toka jana usiku na tumeagizwa tuhakikishe kwamba anapatikana kwa njia yote ile, yaani awe hai au amekufa, alijibu Idi kama aliyeamka usingizi. Na hapo Kisona akatabasamu kidogo, kisha akawatazama wale askari polisi wote kama alivyofanya mwanzo, yaani kwa zamu akimaliza kwa Sergeant Idi Kababu, na alishagundua jambo machoni mwa askari hao. Sergeant, unamaanisha ni MC? Aliuliza Bwana Kisona. Ndiyo, tena amehusiana na matukio mengi sana ya ujambazi, alijibu Idi Kababu, na safari kwa kujiamini sana. Kwa hiyo huyu bwana mlomshambulia ni jambazi? Aliuliza tena Bwana Kisona akiwatazama wale askari polisi ambao waliinamisha vichwa vyao chini wakikwepa kumtazama kamanda huyu wa jeshi. Tena baadhi yao wanamfahamu. Na mpaka hapo Sergeant Idi akaona kuendelea kuhojiwa kunaweza kusababisha kugundulika kwa mchezo wao mchafu wanaocheza. Akaamua kufanya jambo ili kumvunja nguvu kamanda huyu wa jeshi la ulinzi. Ndio huyu bwana Lucas Benjamin ni jambazi sugu, na mpaka hapo amesababisha jeshi la polisi kushindwa kumdhibiti jambazi huyo kwa kuingilia operation, alisema Sergeant Kababu kwa kujiamini, akizani kuwa atamtia uoga kamanda wa jeshi la ulinzi, lakini ndo kwanza alicheka. Sergeant, kumbe unafahamu kuwa hii ni operation. Sasa mbona inafanyika kwenye kambi ya jeshi pasipo taarifa yoyote? Hapo Sergeant Idi akawatazama wenzake ambao walikuwa wanakwepesha macho yake kumaanisha hawakuwa na msaada wote kwake. Okay Sergeant, hauna jibu. Uendelee na operation yako. Wakati kikosi kinafanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi kujua kwa nini hakukuwa na taarifa yoyote yenyewe kufanya kazi kwenye maeneo ya kambi, alisema Kisona, kisha akawatazama askari wake akiwataka waondoke zao, nao wakaanza kuondoka kurudi kambini, na Sergeant Idi akawaamrisha askari wake waingie polini kuona kama risasi zao zimewasaidia. Lakini ghafla Kanali Kisona akasimama na kugeuka kumtazama Sergeant Idi. Sergeant, wewe ni askari kweli? Kauli ile ilimshtua sana Idi. Ndiyo, mimi ni askari. Kitambulisho changu hiki hapa, alijibu Kababu huku akitoa kitambulisho chake na kumpatia Bwana Kisona ambaye hakukipokea. Akakitazama kifuani akisoma namba za polisi huyu mwenye cheo cha sergeant. Kwa nini unipigi saluti au hautambui mamlaka niliyopewa na rais? Aliuliza Kisona, na hapo yule Sergeant Idi Kababu akapiga saluti haraka sana. Samahani afande, nilitingwa kidogo, alijitetea Sergeant Kibabu, na Kisona akajibu kwa kupiga saluti, kisha akaondoka na askari wake akiwacha polisi wanaingia porini kutafuta mawindo yao. Basi yule jamaa baada ya kumaliza kula kitumbua cha dada wa kazi, bwana harusi mtarajiwa aliingia bafuni na kuoga, kisha akajiandaa vizuri akichukua kiasi cha shilingi 50,000. Kwa kipindi hicho zilikuwa ni nyingi sana, thamani yake ni kama 500,000 kwa sasa. Akachukua funguo za gari na kutoka nje ambako aliwasha gari ya Nissan Patrol nyeusi na kuondoka zake akielekea mjini akiwa amevalia mavazi nadhifu kama kawaida yake. Njia nzima Erasto aliwaza juu ya Mona Lisa, binti ambaye alimpigania kwa muda mrefu sana na kufanikiwa kukubaliwa kufunga naye ndoa kwa msaada wa wazazi wake ambao walitumia ukaribu wao, maana ukiachilia urafiki walionao uliotokana kwa kushirikiana katika biashara zao, pia Bwana Anderson na Bwana Richard ni marafiki wa muda mrefu sana ambao kabla ya kujenga huko Luwiko baada ya kununua maeneo miaka mingi sana iliyopita, pia walishakaa mtaa mmoja huko Mahege hapa mjini Songea. Ukweli ni kwamba Erasto ni mmoja kati ya watu waliochangia kwa kiasi kikubwa sana Mona Lisa kupata heshima ya kujitunza asiingiliwe na mwanaume mpaka anamaliza chuo akiwa na miaka 22. Maana toka wakiwa wadogo alikuwa makini sana kufuatilia kwa ukaribu michezo ya binti huyo, na endapo aliona kuna kijana au mtoto mwenzie anamnyemelea, basi yeye alienda haraka sana na kumsemelea kama Mona, ambapo Mona alionywa na kukaa mbali na wavulana. Erasto hakujali kwa Mona Lisa ndiye alikuwa anamuunganishia wanawake wengi sana tena wazuri, japo hawakufikia uzuri wa Mona Lisa mwenyewe, lakini yeye Erasto alikuwa mwenye wivu sana kwa binti huyu ambaye alimzidi miaka 3. Naona siku ya harusi nachelewa, alisema Erasto ambaye alijipanga jioni ya leo akalale Mwembeni Bar, pale palikuwa na demu wake kama alivyokuwa Happy wa Majimaji Hotel. Baada ya kuhangaika polini wakiambulia watu wawili wa kina mama waliolala pembezoni mwa mizigo ya kuni kavu waliokuwa wamejeruhiwa vibaya sana kwa risasi, wakihangaika kukata roho na kuwamalizia kukonyonga shingo zao, polisi wale hawakuweza kumuona Lucas wala dalili ya Lucas. Hivyo wakatoka porini na kuzungukia upande wa barabara kuu ambako walienda kituo cha polisi kutoa taarifa ya kuwa jambazi sugu Lucas ameua kina mama wawili waliokuwa wanakusanya kuni msitu wa Chandamali. Hivyo wafanye utaratibu wa kwenda kuchukua miili yao kwa sababu wao wanaendelea kulisaka jambazi hilo. Baada ya hapo waliondoka na kwenda usawa wa pori hilo, lakini upande wa barabara kuu iendayo mikoa ya Mbeya, Iringa na Morogoro, wakisimamisha gari lao wakitazama upande ambao atatokea kijana huyu, huku wakiendelea kuhoji watu waliokuwepo pale barabarani.
Nimemwona huyu kijana tena amepanda daladala mshangano, alisema mmoja kati ya watu waliohojiwa, wengine wakaunga mkono. Tena alitokea pale, alielekeza mwingine akionyesha ng'ambo ya barabara kwenye msitu wa pori la Chandamari. Hapo bila kuchelewa polisi wakaingia kwenye gari lao na kutimua mbio kuelekea upande wa Msamara kulifukuzia gari hilo daladala lililompakiza Bwana Lucas. Ilikuwa imeshatimia saa 7 kasoro. Bwana Lucas baada ya kuingia daladala ambalo lilitembea kituo kimoja tu, akaliona gari moja kubwa aina ya Nissan Diesel likianza kuondoka kuelekea kaskazini, yani mkoa wa Iringa. Kipindi hicho Njombe na Makambako zipo Iringa. Kijana huyu akashuka haraka sana kwenye daladala na kulisimamisha gari lile, huku abiria wengine wakimlaumu kwa usumbufu wake. Ni kweli Lucas alipata nafasi kwenye gari lile ambalo lilikuwa na watu wawili tu ndani yake, yani dereva na tingo wake ambao walikuwa wanaenda Dar es Salaam, na ndiko Lucas alikolenga kuelekea ili akafikisha ushahidi huo kwenye makao makuu ya jeshi la polisi. Na safari ikaendelea huku daladala ikiwatangulia, lakini mle ndani ya gari Lucas alimuona yule tingo akimtazama sana. Braza, kama ninakufananisha hivi, aliongea yule tingo akimtazama kwa umakini sana Lucas. Hujanifananisha ndugu yangu, ni mimi, alisema Lucas akiamini ya kuwa wale jamaa akiwaeleza ukweli itakuwa ni salama yake. Sasa walishaanza kimtelemko cha mto wa Ruhila kuelekea Chandaluha. Devi, unajua huyu jamaa ndio yule jambazi anayetafutwa, alisema yule tingo kwa hamaki kweli kweli. Hata mimi nimemwona, lakini wacha tumsaidie tu, alisema yule dereva akionyesha wasiwasi. Sikilizeni ndugu zangu, mimi sio jambazi, ila polisi wanataka kunipa kesi, alisema Lucas kwa sauti tulivu sana, lakini yule tingo akamkatisha kupa sauti. Wanakupa kesi kivipi wewe? Acha uongo bwana, nyinyi ndio mauaji wakubwa nyie. Lucas akaona huyu jamaa amechechemaa, akamtazama dereva ambaye alikuwa akimtazama. Sikiliza ndugu yangu, mimi sio jambazi, ila nimeshuhudia polisi wenyewe wakiwaua wenzao na kuiba pale hifadhi. Hapo wote wawili wakacheka kwa nguvu. Unaona Devi, huyu mjinga kweli yani. Yeye anaona kwamba uongo wake huo sitauelewa, alisema kwa dharau Tingo ambaye alimtazama dereva wake na kumshauri jambo. Devi, huu ni msara, bora tumshushe hapo juu, maana tukikutwa na polisi tutaonekana kwamba na sisi ni majambazi, alisema Tingo, lakini dereva akaonekana kuwa na utu kidogo. Pale ni porini, wacha tukamshushie karibu na mshangao kule, alishauri Devi akimaanisha wakamshushe kwenye kijiji kinachofuata, lakini Tingo hakukubali. Bwana hujambazi, ataogopaje msitu? Alisema yule Tingo. Wakati huo walikuwa wanapandisha taratibu mlima wa Chandaluha. Wakati huo huo likawapita gari la polisi lilobeba askari kama 6 nyuma yake, huku mmoja wa saba pamoja na dereva akiwa mbele. Mapigo ya moyo ya kijana huyu yakaripuka kwa mshtuko wa uoga. Okay jamani, mimi nashuka hapo juu, ila mkibahatika kusikia mwisho wa hili mtajua nilikuwa naongea nini. Pia naomba mkihojiwa na polisi msiwaambie kama nimewaambia kuwa wao ndio waliofanya tukio la NMC, alisema Lucas akionekana kubadili wazo lake, lakini yule Tingo alionekana kutokubaliana na maneno ya Lucas. Bwana sema tusiwaambie kama tumekushusha hapa, ila usidanganye chochote kile. Tena wale polisi watakuwa nakufuata wewe, alisema Tingo alionekana kuchukia sana majambazi kama huyu bwana Lucas, pasipo kujua kuwa amzaniaye ndiye kumbe siye. Ni kweli, baada ya kumaliza kilima dereva akasimamisha gari pembeni ya barabara na bwana Lucas akashuka mara moja na kutokomea porini, akijua kuwa lazima wale polisi watarudi baada ya kumkosa kwenye daladala, na alihofia kuwa wataelezwa kuwa alionekana akipanda gari aina ya Nissan Diesel na hivyo lazima watarudi mara moja kusimamisha gari hili, na wakimkosa lazima yule Tingo atasema walipomshusha. Hivyo alizama porini na kusogea mbali kidogo, sehemu ambayo aliamini kuwa hata wakianza kumfuatilia lazima ataweza kuwakimbia, lakini alichagua sehemu ambayo ilimwezesha kutazama barabarani, maana kwa mbali aliliona lile gari la polisi likirudi kwa spidi kali kweli kweli. Unajua Devi, hawatu sio kuwazoea kabisa yani. Ungeshangaa uteka njiani huyu, alisema Tingo huku safari ikiendelea. Ni baada ya kumshusha Lucas. Angetekaje wakati hakuwa na silaha yoyote? Alijibu yule dereva huku akiendesha gari taratibu kabisa. Ah bwana we, mimi nawachukia sana majambazi hata kama hakuwa na bunduki, alijibu Tingo kwa chuki za waziwazi kabisa. Lakini kama ungemsikiliza yule jamaa inawezekana akawa anaongea ukweli, alisema Devi na kupingwa vikali na Tingo wake. Mnafiki yule mshenzi, afadhali polisi hao wanakuja. Simamisha gari tuambie tulipomwacha yule mshenzi. Wanaweza kutupatia fedha hawa.
Alisema Tingo, huku wote wawili wakilitazama gari la polisi lililokuwa linakuja kwa spidi kweli kweli. Mimi siamini, naona moyo wangu unasita kabisa, alisema Devi, akionyesha kweli alimaanisha alichokisema, lakini haikuwa hivyo. Ilimlazimu kusimama, maana polisi waliwawashia taa kama ishara ya kusimama, huku wakilijaza gari kati kati ya barabara na kuziba upande mmoja. Devi akaliweka gari pembeni ya barabara. Vipi, wamejua kama tulimbeba au? Aliuliza Devi kwa sauti iliyojaa mashaka. Yaani mimi siwafichi, nawaeleza mpaka tulipomshushia, alisema yule Tingo kwa shauku, huku akimtazama polisi mmoja aliyekuwa amekaa siti ya mbele ya gari hilo la polisi akishuka na kumfuata kwenye gari lao, sambamba na polisi wengine watatu kutoka nyuma ya gari. Wote shukeni chini, asibaki hata mtu mmoja humu ndani, alisema Sergeant Idi Kababu kwa sauti kavu ya kipolisi, huku akiwa amekunja sura yake ikionyesha hapa kuwa na utani wala kubembelezana. Ni baada tu ya kulifikia gari lao, tena bila hata salamu. Bwana Devi na Tingo wake wakiwa wamejaa wasiwasi wakafungua milango ya ile gari, vichwa vyao vikiwa na wasiwasi na maswali mengi. Kwani si ndo wahalifu? Alijiuliza Tingo, lakini kabla hajashuka akashushwa kwa kudakwa juu juu na polisi, kisha akavutwa chini kama mhalifu. Fanyeni haraka, mtachelewesha nyinyi wajinga. Huku Tingo akifika kwa kuanguka chini. Haya, piga magoti haraka, alisema mmoja wa askari wale, huku Sergeant Idi Kababu akitazama kwenye gari ni kama alitarajia kumwona Lucas akishuka. Mwenzenu yuko wapi nyinyi wapumbavu? Aliuliza Sergeant Idi Kababu, na hapo kauli zikagongana, maana wote wawili yani David na Tingo wake waliongea kwa pamoja, wakati David anasema tupo sisi tu wawili, huku Tingo wake akisema tumemshusha hapo nyuma. Wakati huo polisi mmoja akapanda kwenye ile gari na kutazama kama kuna aliyebakia mle ndani ya gari. Kweli hakuna mtu afande, alisema yule askari aliyeingia ndani ya gari, na hapo sergeant akaamrisha kuwa lile gari lisachiwe lote mpaka kwenye bodi, yaani nyuma sehemu ya kubebea mizigo, huku akiamrisha askari wengine wakimbilie kule walikosema kwamba wamemshusha Lucas. Lakini licha ya kuvuruga vichaka vyote na kujaribu kutafuta nyayo, hawakuona mtu wala dalili ya mtu yoyote. Wakati huo Devi na Tingo wake walikuwa bado wamepigishwa magoti, huku polisi mmoja akiwa amesimama karibu yao na bunduki yake mkononi. Baada ya kuangaika kwa dakika kadhaa, mara akarudi sergeant akiongozana na baadhi ya askari walioenda kumsaka Lucas. Nyie lazima mnajua kile kitu kinachomhusu jambazi, alisema Kababu kwa sauti kavu ya kuogofya, huku akiwakazia macho yake na David. Afande, ni kweli tulimpa lift yule jambazi, ila mwanzo hatukujua kama ni jambazi, alisema David kwa sauti ya kushawishi kuwa hawakuwa njia moja na jambazi Lucas. Kwa nini mlimshusha au mlikuwa mnamsaidia atukwepe baada ya kuona tumewapita? Aliuliza Idi Kababu kwa sauti ile ile kavu, akionyesha kuwa hakuwa na utani. Hapo Tingo akakurupusha mdomo wake na kuanza kuongea. Hapana, hatukumshusha kwa ajili ya wakimbie, ila tuliogopa kumpa lift. Maana alianza kuongea uongo, eti anasema kuwa yeye hajafanya ujambazi. Ana ushahidi wa video kwamba ni polisi wenyewe ndio mliofanya ujambazi. Hapo sasa Sergeant Kababu akaonekana kushitushwa na kauli ya Tingo. Pia kauli hiyo ya Tingo ilimshtua kila mmoja mara pale, sio polisi peke yake, hata David naye alishtuka sana kwa uropokaji wa mwenzie. Na hapo David akainua uso wake kumtazama yule polisi kiongozi, yani Sergeant Kababu, akamwona akiwa amewakodolea macho kama vile anatafakari jambo fulani. Alifanya vile kwa sekunde kadhaa, kisha akageuka na kuwatazama wenzake. Mmoja watazame hawa, wengine nifuateni, alisema Sergeant Kababu, huku anaanza kutembea kuelekea kwenye gari lao akifuatiwa na askari watano, huku mmoja akiwa amesimama karibu na hawa vijana wawili ambao walikuwa ndio kwanza wanaanza safari yao, akiwaonyoshea bunduki ya submachine gun. Kwa nini huwezi kutuliza mdomo wako? Hizo nyingine ni siri za kwao wenyewe, alaumu Devi kwa sauti ya kunong'ona akiwa amesogeza mdomo wake karibu na sikio la Tingo wake, wakiwa wamepiga magoti karibu karibu. Bora hivi bwana, kwani yule ndugu yetu? Alisema Tingo pasipo kuelewa Devi alikuwa anamaanisha nini. Aya, subiri uone faida ya uropokaji wako, alisema Devi ambaye alihisi vibaya juu ya kile kikao cha Sergeant Idi na askari wake. Ni kweli japo Devi hakusikia kilichokuwa kinajadiliwa na wale polisi waliosogea pembeni kidogo, lakini ukweli ni kwamba polisi wale walikuwa wanajadili kuhusu usalama wa siri yao, maana hata hawa vijana wawili tayari wameshajua kuwa ni polisi ndio waliofanya tukio la NMC. Lakini mwisho wa mjadala ni kwamba polisi hawa waliokosa uaminifu kwa serikali wanayoitumikia waliamua kuwa vijana hawa wawili wauawe kwa usalama wa siri yao.
Mida hii Kanali Kisona alikuwa ndani ya ofisi ya mkuu wa kitengo cha upelelezi mkoa akiongea na mkuu wa kitengo hicho Bwana Manase Kingarame, akiwa ana hoja mbili. Ni baada ya kuripoti kwa Brigedia Francis Haule ambaye alimtuma aende kuongea na uongozi wa polisi mkoa, hasa kitengo hiki cha upelelezi kama ifuatavyo. Kwanza ni kitendo cha kuendesha operation kwenye eneo la jeshi bila taarifa yoyote, ambapo Bwana Kingarame alijibu kuwa ilikuwa ni dharura na walipanga kutoa taarifa baadaye. Lakini huoni kuwa ni kitendo cha hatari sana kufanya tukio kama hilo kwenye eneo la jeshi pasipo kujulisha uongozi wa jeshi? Aliuliza Bwana Kisona baada ya kuona majibu ya Bwana Kingarame ni mepesi sana kwa maswali mazito aliyomuuliza. Unadhani kwa umakini mlionao mnaweza kumshambulia polisi mchana kama huu? Eti mmeshindwa kuwatambua? Aliuliza Kamanda Kingarame kwa sauti fulani ambayo Kisona alitafsiri kuwa ni kejeli. Unadhani kila anayevaa gwanda la polisi au jeshi anafanya kazi ya serikali? Kauli hiyo ilimshtua kidogo Bwana Kingarame ambaye alitazama kushoto na kulia, ungezani kuwa ni kama alikuwa akitazama kama kuna mtu mwingine mle ofisini aliyesikia ile swali. Kwa hiyo unamaanisha nini kijana? Aliuliza Kingarame kwa hasira na pasipo kumwachia Joseph nafasi ya kujibu, Kingarame akaongeza. Unamaanisha kuwa tunafanya kazi kinyume na sheria? Aliuliza Kingarame kwa sauti iliyoonyesha hasira iliyochanganyikana na wasiwasi kwa mbali. Sijasema hivyo, labda wewe umesema wewe. Aliongea Kisona kwa namna fulani ya utani wa kuchukiza kwa ASP Kingarame. Kijana, unajua usifanye maneno mengi. Unajua kuwa nimepewa ripoti ya kuwa umezuia vijana wangu wasifanye kazi yao ya kumkamata mhalifu? Aliongea hayo Bwana Kingarame akizania kuwa inatosha kumdhibiti na kumlegeza Kisona asiendelee kuongea maneno mazito yaliyokuwa yanamchukiza. Lakini kama na Kingarame alishangaa kumuona Kisona anatabasamu. Labda amekosea kusema. Ni kuwa niliwazuia kuua na matumizi mabaya ya risasi za serikali, na sio kwamba niliwazuia askari wako kumkamata mhalifu. Halafu kumbuka ni ujumbe wa Brigedia Kamanda, hivyo majibu yako ni muhimu sana. Hapo Kingarame akatabasamu kibishi, yani kwa kulazimisha, kisha akamtazama Kisona. We bado mdogo sana Bwana Kisona, huwezi kujua si wakubwa tunafanya kazi, alisema Kingarame kwa dharau, kisha akaongeza, ongea jingine kama nalo. Hapo Manase Kingarame akatulia kidogo kumsikiliza kama ataongea. Jingine kamanda ni hilo la matumizi ya risasi zilizonunuliwa kwa fedha ya wananchi, alisema Joseph Kisona huku akimtazama Bwana Kingarame. Kwa hiyo unataka nifanyaje? Swali hilo lilionyesha kuwa Kingarame amechoshwa na maneno ya Kisona. Ongea na vijana wako, watumie vizuri risasi. Maana inashangaza kuona polisi waliofuzu mafunzo yao wakielekeza bunduki yao kwa mtu mmoja ambaye hana silaha yote mkononi mwake, alisema Kisona kwa namna fulani hivi ambayo ilimshtua sana Bwana Kingarame. Okay Bwana Kingarame, nakutakia msako mwema wa huyo Bwana Lucas, alisema Kisona huku anainuka na kutoka nje ya ofisi. Kingarame baada ya kumwona Kisona ametoka akashusha pumzi kwa nguvu na kugonga ngumi mezani kwa nguvu. Anajifanya anatafuta sifa, sio? Hupati kitu mwana Isaya wewe. Akiwa kichakani Bwana Lucas, yani umbali wa kama mita 300 hivi kutoka barabarani, aliweza kuona tukio zima la kusimamishwa kwa wale vijana wawili waliomshusha kutoka kwenye gari lao wakiwa wamesimamishwa na polisi na kupigishwa magoti, akiombea wasije kuongea kama alivyowasimulia juu ya yeye kuwa na ushahidi wa mkanda wa video wa tukio la jana usiku pale NMC, maana hawatakuwa salama. Lucas alishuhudia wale polisi ambao kila dakika zilivyokuwa zinapita ndipo alipozidi kupata uhakika ya kuwa ndio wale aliowaona usiku NMC wakijikusanya na kujadiliana jambo. Ni baada ya kumaliza kulikagua gari lile la mizigo. Kikao hakikuchukua muda mrefu, akawashuhudia wale polisi wakiwafunga kamba mikononi na miguuni wale vijana wawili, huku wakiwatandika makofi mawili matatu, na pia waliwaziba midomo yao kwa vipande vya mashati yao walioachana pale pale, na baada ya hapo wakawapakiza nyuma ya gari lao la mizigo ya Nissan Diesel pamoja na askari polisi wanne akiwemo Sergeant Kababu, na mmoja akaingia upande wa dereva wa gari hilo, huku polisi wawili waliobakia wakiingia kwenye gari lao dogo, yani Range Rover 110, kisha wakaanza kuondoka kuelekea mjini. Lucas licha kuhakikisha adui zake wameondoka, alitulia pale kichakani akiwaza jambo la kufanya ili kujiondoa na mkasa huu wa kutisha ambao alitamani iwe ndoto na kwamba akiamka asubuhi iwe imeisha na yeye yupo salama. Maana alijua kuripoti katika kituo chote cha polisi ndani ya mkoa huu wa Ruvuma ni sawa na kujiingiza mwenyewe kwenye kifo. Maana mpaka sasa alishagundua ni kwamba lengo la polisi hawa ni kupata ile tepo alionayo na kumpoteza kabisa, yani kumuua kabisa, ili wafute ushahidi wa tukio lao la NMC.
la kuwaua wenzao na kupola mali ambazo mpaka sasa hajajua thamani yake. Baada ya kuwaza kwa dakika kadhaa, Lucas akawakumbuka wanajeshi wa jeshi la ulinzi aliowaona pale nyumbani kwake kabla hajavamiwa tena na polisi na kumshambulia kwa risasi. Akaona kulikuwa na uelekeo wa yeye kupata msaada kutoka wanajeshi wale kama alivyoona wakati ule, na ukweli ni kwamba alimkumbuka yule kamanda aliyekuwa na wale askari pale nyumbani kwake, anaitwa Joseph Kisona. Alimfahamu siku zilizopita kwenye mkasa wa kifo mkononi, utani wa bibi, sehemu ya kwanza, kipindi kamanda huyu kijana alipojizolea sifa baada ya kuonyesha uwezo mkubwa sana wa kimapigano na kumaliza kundi kubwa la wahasi wa Ihumbi. Tatizo ni kwamba nitamfikiaje? Hilo ndilo swali alilojiuliza Lucas, ambaye baada ya kuwaza cha kufanya akaona ni vyema asafiri nje ya mkoa akiwa na malengo mawili. Moja ikiwa ni kwenda makao makuu ya polisi huko Dar es Salaam, huku akipanga njia ya pili endapo atafanikiwa kupata kambi lolote la jeshi la ulinzi aombe mawasiliano na kamanda Joseph Kisona ili amweleze ukweli juu ya kutafutwa kwake na kuhusishwa na ujambazi. Lakini baada ya kupata jibu hilo akaona ajitokeze barabarani ili atafute usafiri wa kumtoa nje ya mkoa wa Ruvuma. Lucas alitembea pembezoni mwa barabara huku akiwa makini sana akitazama nyuma kuhakikisha hakuna gari la polisi litakalomkuta. Hakutembea sana kijana Lucas akabahatika kupata lift ya gari aina ya Datsun Wagon ambalo lilikuwa linaelekea Mbeya. Ndani ya gari alikuwa mtu mmoja tu alijitambulisha kwa jina la Saidi Mtutuma ambaye ni fundi na dereva mzoefu sana. Bahati nzuri Saidi hakuonyesha kumtambua Lucas kuwa ndo mtu ambaye habari zake zimetapakaa huko mjini kuwa anatafutwa kwa kosa la ujambazi na mauaji. Ilikuwa ni saa 7:15. Mama wa mrembo Mona Lisa akiwa na mamko mwenza walikuwa mjini wanafanya manunuzi kwa ajili ya sherehe itakayofanyika kesho jioni nyumbani kwa kina Mona Lisa, ikiwa ni siku pekee kwa watoto wa mama hao wawili kuveshana pete za uchumba, kama ahadi ya wawili hao kubaliana kuwa wachumba na kwamba tarehe ya ndoa ipangwe. Kilichowashtua kina mama hawa ni baada ya kuona picha ya kijana mpiga picha waliyekuwa wamemwalika kwa ajili ya kupiga picha kwenye sherehe hiyo ya vijana wao. Tukio hilo liliwashtua sana wakina mama hawa. Ina maana kijana alipotoka nyumbani alipitia kuiba NMC? Aliuliza mama Mona Lisa. Ndugu yangu, hata mwenyewe nimeishiwa nguvu yani. Hao vijana sio waaminifu kabisa hata, alisema mama Erasto. Lakini wasije wakawa wanamsingizia kijana wa watu, mbona elekee kuwa jambazi kijana wa watu? Alisema Mona Lisa kwa sauti ya kutokuamini kweli. Alafu asubuhi nasikia anatangaza redioni, kumbe huyu mpiga picha anaitwa Lucas. Aliongea mama Erasto wakiwa wamekodolea macho picha ya kutafutwa kwa Lucas iliyobandikwa kwenye moja ya ukuta wa majengo ya hapa mjini. Tukirudi upande wa Sergeant Idi Kababu, alishuka kutoka kwenye gari kubwa yani Nissan Diesel, huku anajifuta damu mkononi mwake akitumia kitambaa kilichopatikana kwenye shati la tingo wa dereva hilo lililosimama kwenye viunga vya jengo dogo la kituo cha polisi Boma Mbili, likitanguliwa na Range Rover 110 la polisi. Baada ya kumaliza kujifuta damu mikononi, akarushia kile kipande cha kitambaa nyuma ile gari na kuingia kwenye jengo hilo la kituo hicho akiwaacha wenzie kwenye gari. Kababu akaenda moja kwa moja mpaka mapokezi ambapo alimkuta yule polisi wa kike ambaye sasa hakuwa peke yake, alikuwa na polisi wengine wawili wa kiume na raia kadhaa wenye shida zao mbalimbali. Kababu akamwendea yule polisi wa kike ambaye baada ya kumwona akamsalimia salamu za kijeshi, wakaingia ofisini. Kisha yule askari wa kike akamweleza kuwa tayari ile miili ya kina mama wawili wameshaenda kuichukua na kuipeleka hospitali ya mkoa kuihifadhi. Okay, naomba nipishe kidogo niongee na simu, alisema Sergeant Kababu, na yule askari wa kike akampisha, naye akabonyeza namba za simu na dakika chache baadaye akaanza kuongea kwa sauti ya chini akimweleza mkuu wake Bwana Kingarame jinsi mambo yalivyokuwa, kwamba mpaka sasa wameshaua vijana wawili waliopewa siri na Lucas. Okay, hao washenzi wameuliwa na huyo jambazi, na nyie njooni haraka ofisini kwangu tujadiliane. Ndivyo alivyomaliza Kingarame. Mzee Mbogo midai alikuwa ndani ya gari yake aina ya Land Rover 109 Station Wagon, yani lile la kuzibwa kote, wengi huwa wanaita milango mitano, akielekea mjini kumfuata mke wake kwa mwendo wa taratibu kabisa, huku anasikiliza redio kwenye gari lake, huku anawaza juu ya mwanae Edgar ambaye ni mwanae wa pekee na hajamuangusha katika swala la elimu.
Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba yule jambazi Bwana Lucas Benjamin ameendelea kuwakimbia polisi na kufanya mauaji mengine ya watu wanne, wakiwemo akina mama wawili waliokuwa wanakata kuni ndani ya pori la mlima wa Chandamari na dereva mmoja na tingo wake waliokuwa safari kuelekea Dar es Salaam. Ilikuwa ni habari ambayo ilimuondoa Mzee Mbogo kutoka kwenye mawazo ya kumkumbuka mwanae Edgar na vituko vyake vya zamani. Kamanda wa upelelezi mkoa wa Ruvuma ametoa wito kwa wananchi yoyote yule atakayemwona au kupata habari za jambazi hilo atoe taarifa kwenye kituo cha karibu cha polisi. Iliendelea hiyo habari ambayo haikuwa ngeni kwa Bwana Mbogo, ila ilikuwa ni mwendelezo tu wa habari za toka asubuhi ya leo. Taarifa hiyo haikumfikia Bwana Mbogo peke yake, pia ilimfikia Bwana Joseph Kisona ambaye alikuwa ofisini kwake akijiandaa kwenda ofisini kwa mkuu wake kutoa ripoti juu ya safari yake ya ofisi kwa mkuu wa upelelezi wa mkoa. Ukweli mwenendo wa matukio haya ulimpa mashaka sana Bwana Kisona, maana pale porini Chandamali alishuhudia kwa macho yake kuwa walioshambulia ni polisi na sio yule kijana Lucas ambaye zaidi ya pochi aliyoning'iniza kiunoni hakuwa na silaha yoyote. Sasa yule kijana amewezaje kuwaua kina mama wasiokuwa na hatia wakati hakuwa na silaha yoyote? Alijiuliza Joseph Kisona. Gari aina ya Datsun likiwa limetembea umbali wa kilomita 10 kutoka Chandaluha lilikuwa limefika maeneo ya Milalayoyo, huku muda wote wa safari wawili hawa, yani Lucas na Mtutuma, wakiwa hapo kimya wanasikiliza redio iliyokuwa inatoa taarifa ya tukio la jambazi sugu ambalo linaendeleza mauaji ndani ya mji wa Songea. Ngoja kwanza ninunue sigara kidogo hapa, maana tukitoka hapa mpaka Maadaba ndipo tutakapokuta maduka tena, alisema Saidi Mtutuma huku akisimamisha gari pembeni kisha akashuka na kuelekea dukani. Sasa basi, wakati Mtutuma akiwa dukani, Lucas akakumbuka kuwa hakuwa amekula toka jana. Akaona bora atumie nafasi kununua japo biskuti na juisi apoze njaa. Kijana huyu mwenye bahati mbaya akiwa anaamini kuwa kijijini huku hawakuwa wamepata taarifa ya kutafuta kwake kwa maana ya matangazo ya picha, akashuka kutoka kwenye gari na kuelekea dukani. Ni kweli hakuwa na dalili yoyote ya kuwepo kwa picha zake zilizobandikwa kama kule mjini. Lucas alienda kweli kwenye lile duka alilokuwa ameingia Mtutuma na kununua biskuti na juisi. Kisha wote kwa pamoja wakawa wanarudi kwenye gari. Utanisamehe kidogo ndugu yangu, maana napenda sana kuvuta sigara, alisema Mtutuma huku akiondoa gari na kuwasha sigara kwa kutumia kichomeo, yani hita ya kwenye gari. Usiwe na shaka ndugu yangu, cha msingi tufike salama tu, alisema Lucas akiwa anaanza kufungua juisi yake na pakti ya biskuti tayari kupunguza njaa, akiona kuwa tayari ameshauacha mji wa Songea na sasa yupo salama. Ukweli ni kwamba mawazo ya Lucas hayakuwa sahihi, maana hakujua kuwa kuna mtu mmoja ambaye muda mfupi uliopita alikuwa amepatana kwenye daladala moja, ni lile la Mshangano, kabla hajashuka na kupanda kwenye gari kubwa la mizigo la kina David. Na baada ya Lucas kushuka muda mfupi baadaye, polisi walikuja na kusimamisha gari lile wakimtafuta kijana huyu ambaye hata yeye alishasikia habari zake kuwa ni jambazi sugu, na baadaye kusikia kuwa amewaua wale vijana waliompatia lifti. Sasa baada ya kuwa amemwona kijana huyu akiwa anaingia kwenye Datsun, akaona afanye juhudi za kulitaarifu jeshi la polisi. Ukweli simu kipindi hiki zilikuwa ni za kampuni ya simu ya serikali pekee. Kwa hiyo kijana huyu baada ya kuulizia sehemu ambayo anaweza kupata simu, akaelezwa kuwa aende kituo cha afya cha Mlilayoyo, akatimua mbio kuelekea huko. Naam, baada ya kutoa taarifa kituo cha polisi, nini kitakachofuata kwa kijana Lucas? Na vipi kuhusu Edgar na Mona Lisa? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi hii Bikira ya Bibi Harusi. Nilisahau kukuambia mapema ya kwamba simulizi hii inapatikana ndani ya SMix App na ifuatilie kila siku bure kabisa, na mpaka itakapokamilika ndipo inaweza kuwa ya kulipia, lakini kwa sasa ifuatilie bure kabisa ndani ya application ya SMix App. Jinsi ya kudownload, sikiliza maelezo haya kutoka SMix App ili uweze kufurahia simulizi hii bure kabisa ndani ya SMix App.